Maandalizi ya uchaguzi mkuu yanakabiliwa na changamoto baada ya tume ya uchaguzi nchini kujiondoa kutoka kwenye kamati maalum iliyoundwa kushughulikia maandalizi hayo. IEBC inasema kuwa kamati hiyo ambayo inaongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome inahujumu majukumu yake ya kikatiba, kwani kamati hiyo ambayo inajumuisha asasi mbalimbali za serikali inaieleza IEBC jinsi ya kufanya kazi yake.
Takriban mwezi mmoja tangu kubuniwa kwa kamati andalizi ya uchaguzi inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, shughuli za kamati hiyo ambayo pia inawashirikisha mawaziri Ukur Yatani wa Hazina ya Taifa, Joe Mucheru wa Habari na Teknolojia na Dr. Fred Matiang'i wa Usalama sasa zimeanza kuyumba. Tume ya uchaguzi nchini imejiondoa kwenye kamati hiyo. IEBC imesusia mikutano ya kupanga bajeti ya uchaguzi na kuratibu shughuli zingine za maandalizi. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akitaja uamuzi wa IEBC kama ambao uliarifiwa na majukumu yake ya kikatiba. Chebukati akisema kamati hiyo inakiuka katiba kwa kutoa maagizo kwa tume ya IEBC na kuielekeza jinsi itakavyofanya kazi yake. Chebukati akisema IEBC haitashiriki vikao vya kamati hiyo inayoshughulikia maandalizi ya uchaguzi. Kamati hiyo ambayo pia ina majukumu ya kushirikisha asasi za serikali na wadau wengine, vilevile imejipa majukumu ya kutoa ushauri kwa serikali kuhusu fedha zinazohitajika, sababu ya waziri wa hazina ya kitaifa kuhusishwa. Ila dosari hapo ni kuwa usimamizi wa bunge ambapo maswala ya bajeti huangaziwa haujajumuishwa. Ila kamati hiyo pia ina jukumu la kushughulikia misaada ya washirika mbalimbali na kufanikisha mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kwa mujibu wa IEBC, makamishna na maafisa wake hawawezi kuagizwa kufanya lolote na mtu yoyote au asasi zinginezo, ikilalamika kuwa kwa sasa kamati hiyo imetengwa na kuipatia kipaumbele asasi zingine za serikali. Chebukati vilevile anateta kuwa kujumuishwa kwa maafisa wa serikali kutahujumu imani ya Wakenya kwa tume hiyo kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Chama cha UDA tayari kilimkosoa jaji mkuu kwa kujihusisha na maandalizi ya uchaguzi, kikiteta kuwa hataweza kushughulikia kesi za uchaguzi bila mwegemeo wowote. Kamati hiyo pia ina jukumu la kuchunguza mashtaka ya ukiukaji wa sheria za uchaguzi pamoja na kufanikisha kesi zinazohusu uchaguzi kutamatishwa. Licha ya hayo, jaji mkuu alijitetea kwa kusema kuwa majukumu yake hayaingiliani na majukumu aliyonayo kwenye kamati hiyo na kuwepo kwake hapo hakutahujumu utendakazi wake. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.